Tatu, naomba kabla sijasema jambo lolote niwafikishie salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, za salamu za rambirambi na pole kwa familia kutoka kwake juu ya kifo cha shekhe wetu Sheikh Abbas bin Idi. Anashirikiana nanyi na anakuombeni muwe na subra, lakini pia inshallah Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu wetu. Salamu nyingine ni za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma ndugu yetu Tobias Andengenye, hayupo, yuko Dodoma, lakini ametuma salamu za pole kwa familia, na akirudi atakuja kuwapeni mkono wa pole. Na maneno yanathibitisha maneno aliyotuambia mkuu wa katibu tawala wa wilaya jana katika maelezo na hotuba zake, na hata alipokuwa amekaa hapa aliniambia. Basi hizi ni salamu nilizotwikwa nizilete kwenu kwa ajili ya kifo cha shekhe wetu Sheikh Abbas bin Idi Noboka, mmoja wa wanazuoni wetu mkubwa, na alikuwa ni alimu amilun biilmihi. Alikuwa ni mwanazuoni lakini anaishi kwa kuitumia ile elimu yake. Hakuwa ni mwanazuoni ambaye anaishi kivyake na ile ilmu inakwenda kivyake hata kidogo. Na mimi kila nilipomuona katika maisha yake nilikumbuka maneno ya mmoja ya masalafu salih. Salafu salih ni watu wema walioishi nyakati zetu za mwanzo, waliotangulia. Sio salafun kwa maana kwamba yeye ni mtu ambaye anaishi kiupya upya kwa kufuata mambo yaliyopita. Hapana. Hawa ni salafu wale waliokuwa kwenye zile karne za Mtume, ndio karne bora zile za Mtume sasa alizosema, afdalu quruni qarni thumma alladhina yaluna walladhina yalunahum walladhina yalunahum. Karne nzuri bora ni hii ya kwangu mimi. Masahaba ndio salafu hawa wenyewe kwa kweli, alafu wanafuata wanafunzi wao kutoka masahaba wanakuja tabiina, wakitoka tabiina wanakuja atba'u tabiina. Hizi ndizo ngazi zao hawa watu ambao sisi tunawaita ni watangulizi wema, ndio maana yake. Sasa yuko mmoja kati ya watu hawa wakati wa uhai wake aliwahi kuulizwa kwa kustaajabiwa kwa yale maisha aliyokuwa akiishi. Nataka mimi kuyafananisha na maisha ya Sheikh Abbasi. Sheikh Abbasi hakuwa shekhe wa kuapiwa. Hao mashekhe kuna wengine mpaka uwape, unaweza kuambia bwana ni shekhe, wallahi huyu ni shekhe, lakini yeye ukimtazama tu ile wajhi yake unaona huyu ni mtu amekaa kidini.
Ni mtu barobaro. Mimi niliwahi kwenda naye Maka mara fulani, sikumbuki ni mwaka gani, labda mwaka 2012, 13. Na nilikuwa nakaa chumba naye, nalala naye chumba kimoja. Nilikuwa nalala naye yeye, nilikuwa nalala na marehemu Sheikh Talha, wote wamefariki. Nilikuwa nalala na marehemu Sheikh Alhaji Abdallah Kashushu na kama watu sita hivi, lakini wote wa hapa hapa Kigoma. Mwingine marehemu Sheikh Wagungu kule, Sheikh Qasim Madaga. Kila ukiamka usiku anaswali. Yaani umelala ukiamka usiku unatazama unamwona mtu anaswali. Na hichi ni kipimo kikubwa. Watu wengi usiku huutumia kwa kulala au kwa kuwaamsha wenzao na kufanya mambo yao. Geuka huku. Sio kwamba tufanye ibada. Ukiamka ukimtazama unakuta anaswali. Sasa alinivutia sana kwa ule utaratibu wake wa kuishi mpaka nikamfananisha na huyu mtu Salafu Saleh. Alikuwa ni katika watu ambao waliishi kwenye miongozo mizuri. Na mimi nitasema maneno aliyoyasema huyo, muone kama anaishi, Sheikh Abbas alikuwa anaishi mafundisho hayo au ni vipi. Huyu Salafi Saleh anaitwa, alikuwa anaitwa Hasan al-Basri. Jina hili mtakuwa mmeshalisikia. Muuliza, watu wanamuuliza Hasan al-Basri, kaifa tmaanta ala imani, kitu gani kimekufanya imani yako kuwa tulivu kiasi hicho? Kuna mtu anakuwa na imani mpaka unaona raha. Zile za kwetu zingine za ujanja, unaamini pale una raha, ukipata misukosuko hauamini tena. Nimewahi kuambia kuna mtu alisali msikitini kwetu pale, akaibiwa viatu vyake vipi. Baada ya sala anatoka raba mtoni mpya hakuna. Akasema wallahi siswali tena, kana kwamba eti Mungu ndo kamuibia labda. Hata wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi idha asabahu khairan ma'anna bihi. Qur'an inasema kuna watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu lakini kwa mitego, ala harfi, mguu mmoja kaweka huku na mwingine kauweka huku. Inasabahu khairu tma'anna bihi, akipata jambo la kheri anatulia huko, sasa alhamdulillah, hizi kheri, lakini kienda kwenye shari huko matatizo, hakubali. Sasa huyo alikuwa na imani nzuri, ndio na wewe, mbona imani yako ikaa vizuri? Akawaambia, lamma alimtu anna Allaha yarani, pale nilipokuwa na hakika, hakika yangu ilivyokuwa kwamba Mwenyezi Mungu ananiona katika maisha yangu yote, itmaantu alaihi, nilitulia kwake. Wakarihi tu, lakini pia nikawa nimechukia, naona vibaya, an yalqani fil maasi, afu aje anione tena niko kwenye maasi. Hakuna mtu anaweza kushuhudia kwamba Sheikh Abbas alikuwa ni mtu wa maasi. Njia yake imenyooka, maisha yake yamenyooka kabisa, hataki shubha.
Jambo lolote ambalo ndani yake lina shubha alikuwa hataki, mambo yamenyooka moja kwa moja. Na mimi alienda kule kwamba mimi bwana Mungu ananiona, sitaki anikute kwenye maasi,